Anaposema karibu, anayo mengi ya kutuonyesha hapa. Samuel Karumbo, ambaye anacho kisomo cha kiasi kutoka chuo cha kiufundi cha Kitale, amekuwa akiwatazama walemavu kwa macho ya huruma. Huruma yake ikampa wazo la kuvumbua mbinu ya kumwezesha mlemavu, hususan aliyekosa mikono, namna ya kujimudu katika mazingira ya kinyumbani. Hapa ameunda mashine ya kutumika na mlemavu kwa ajili ya kula. Kipo kijiko na sehemu ya sahani. Mashine inatumia umeme kutekeleza maajabu haya.
Started imagining how does such a person eat food, drink, or brush teeth. At the end of the day, I started receiving pictures at the back of my mind, and I transformed the pictures in sketches. I tried to use the retro material I had to come up with the projects.
Na ilivyo kawaida, wapo wanaomkejeli kwa kila uvumbuzi anaokamilisha, lakini hafi moyo, kwani yeye amekuwa na akili za kuuliza maswali akilini mwake anapoona jambo fulani limekwama na linaweza kufanyiwa utafiti.
I used to do the innovation on table. We have my friends coming in. Some of them could take my tools. Some of them could discourage me, telling me, what are you doing? What is this?
Shughuli zake nyingi anazitekeleza kwa kutumia rununu yake. Ndani ya chumba chake cha kulala utakutana na zana na vifaa kadha wa kadha, na ili kuepuka macho na vinywa vya watu wasioamini mabadiliko, mambo yake anayafanya ndani ya shimo alilolichimba ili asisumbuliwe na watu. Samuel amebuni mbinu ya kushangaza ambapo roboti yake inatekeleza maagizo kutokana na simu yake ya rununu. Kwa mfano, amevumbua unyunyuzaji wa shamba maji kwa kutumia roboti hiyo inayopigiwa simu na kutekeleza maagizo hayo. Tunamuuliza ni jinsi gani anafikiwa na mawazo mazito kama haya.
I have four ways of how I come up with the projects. Stage number one is that I'm a very good observer. So with the observation, I just observe something. Then after observation, the second stage will be imagination. I will imagine what I have just observed. The third stage is that I'm going to receive pictures at the back of my mind. Then the fourth stage and the last stage is that I'm going to transform what I'm seeing at the back of my mind on papers. I call that sketching.
Kenya inayo bahati ya kuwa na watu kama hawa, lakini ukweli ni kwamba uvumbuzi kama huu unapoonekana hivi hautiliwi maanani na wahusika, serikali ikionekana kulalia masikio na macho talanta kama hizi zinapojitokeza. Samuel ameapa kuendelea na vumbuzi zaidi na kujulikana ulimwenguni kote endapo Kenya haitamtambua. Frank Otieno, KTN Leo.